Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazid. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Mkange TV, leo tupo katika eneo la Kimara Baruti, siku ya Ijumaa, siku adhimu kabisa, siku ambayo mimbar ilitawaliwa na Sheikh Saidi Shaabani Ramadhani. Lakini hata hivyo nimeamua kufanya interview na watu mbalimbali ambao walihudhuria katika Ijumaa ya siku ya leo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wa Mkange TV angependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Shabani Ramadhani.
Mashallah, manake na Sheikh aliotoa khutba anaitwa Saidi Shaabani Ramadhani. Wewe ni nani yake baba?
Hapana.
Alhamdulillah. Unaizungumziaje khutba ya leo?
Hotuba ya leo naizungumzia kwamba imamu aliotupa hotuba ya leo ni nzuri sana, imetufundisha vitu vingi ambavyo sisi wengine hatuvifahamu. Tumepata leo faida nyingi kwa kupitia yeye mwadhili huyu aliotoa hotuba hii.
Alhamdulillah. Na nini lengo la khutba? Lengo lake ni nini?
Hotuba ni mafundisho ambaye yale yanayotakiwa tuyafuate, kama hivi huku mbele tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imetufundisha kwa vitu vingi katika mwezi huu tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunashukuru tumepata faida kubwa kwa kupitia imamu wetu huyu, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah. Na unawaambia nini wanaokutazama, wale ambao wao huwa wanachelewa katika siku za Ijumaa, wanavizia nyakati ambazo pengine watu wanakimu wanaingia kuswali au wanakuta khutba mwisho mwisho, wewe unawaambia nini?
Mimi naomba ndugu zangu wa Kiislamu, Waislamu wenzangu, nawaomba kwamba siku ya Ijumaa tuanze kujiandaa tangu kunavokucha, tujiandae mapema. Ijumaa ni siku tukufu kwetu, tusifike wakati ndo inaenda mwishoni, wewe ndo unaingia msikitini, ama watu wanakimu swala, wewe ndo unaingia msikitini. Maana unapowahi hotuba inapoanza unapata faida nyingi kuliko kuja mwishoni, unakuwa faida nyingi zimeshapita.
Sasa hapo hapo siku ya leo ya Ijumaa ya leo, nini ambacho umetoka nacho kwamba khatibu alizungumza hiki na mimi nakwenda kukifanyia kazi? Moja tu.
Mimi naifanyia hotuba, nitaenda kuifanyia kazi kubwa ambayo imenigusa sana katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kujiandaa. Nashukuru sana, nimepata faida kubwa sana jinsi ya funga ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Nimeipata faida yake kubwa kwa siku ya leo hii, Ijumaa ya leo hii.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Hebu tukumbushe jina lako, umesema unaitwa nani?
Jina langu naitwa Shabani Ramadhani.
Yaani mwezi wa Shaabani, mwezi wa Ramadhani. Yaani utukufu juu ya utukufu. Alhamdulillah. Mimi nikushukuru ndugu yangu. Kila la kheri. Ndugu mtazamaji, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe channel yetu hii, pia kushare ili uweze kupata mambo mengi, upate uhondo mwingi. Billahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.